Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire anakuletea habari nyingine kutoka ulimwenguni.
Kimbunga cha nne ambacho kimepiga Madagascar ndani ya muda wa mwezi mmoja kimesababisha uharibifu mkubwa kwa nyumba na mazao, huku kukiwepo wasiwasi wa kutokea mafuriko mapya. Afisa mwandamizi wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu Denis Barianga amesema kwamba karibu nyumba 160,000 zimeharibiwa na hali hiyo mbaya ya hewa. Kimbunga Emnati kilipiga Madagascar Alhamisi usiku, upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 100 kwa saa, ukiandamana na mvua kubwa na mawimbi makubwa. Zaidi ya watu 30,000 walihamishiwa sehemu salama kutoka pwani ya kusini mashariki kabla ya kimbunga kutua. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limesema kuna mahitaji makubwa ya chakula, maji safi na malazi kwa watu ambao wamekoseshwa makazi. Madagascar hukumbwa na vimbunga kila mwaka kati ya mwezi Novemba na Aprili. Ofisi inayoshughulikia masuala ya uchumi kwa ajili ya Africa katika Umoja wa Mataifa inatarajiwa kuzindua kituo cha utafiti kwa ajili ya teknolojia ya akili au artificial intelligence katika mji mkuu wa Brazzaville, Jamhuri ya Kongo. Kituo hicho kitafunguliwa wiki hii kwa ushirikiano na UNECA na serikali ya Jamhuri ya Kongo. Kitatumika katika utafiti ili kukuza teknolojia barani Africa kuhusu sera ya kidijitali, miundombinu, fedha na ujasiriamali. Kituo hicho kinatarajiwa kuimarisha ukuaji wa uchumi, kubuni nafasi za ajira, kuziba pengo la kiteknolojia na kukabiliana na umaskini kwa ajili ya ukuaji wa jumla na uchumi Africa. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imetangaza kwamba itabuni kifaa cha kisasa kitakachowasaidia watumiaji wa internet kufuatilia namna wanavyotumia interneti yao kwenye simu. Hatua hiyo inafuatia malalamiko kutoka kwa Watanzania ambao wamekuwa wakilalamika kuwa wanaibiwa vifurushi vya internet wanavyonunua, kwani vinakwisha baada ya muda mfupi sana. Mkuu wa masuala ya viwanda wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Emmanuel Manase amesema kwamba app hiyo inatarajiwa kuwa tayari kwa matumizi mwishoni mwa mwezi Machi. Amezielekeza kampuni za mawasiliano ya simu kuunda vifaa vyao ili kuwasaidia wateja wao kufuatilia namna wanavyotumia vifurushi vya internet wanavyonunua, akisema hatua hiyo itapunguza malalamiko ya kila mara. Jamhuri ya Afrika ya Kati inasema kwamba imeanzisha uchunguzi kwa wanajeshi wanne wa Ufaransa ambao ni sehemu ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini humo. Wanajeshi hao walikamatwa Jumatatu na kuchochea shutuma kwenye mitandao ya kijamii kwamba walikuwa wanapanga kumuua Rais Faustin Archange Touadera. Madai hayo yanajiri wakati kuna mivutano kati ya serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na Ufaransa kuhusu Rais Touadera kutumia mamluki wa Russia. Mwendesha mashtaka wa Jamhuri ya Afrika ya Kati amesema kwamba wanajeshi wa Ufaransa, Italy, Romania na Bulgaria walikamatwa nje ya uwanja wa ndege wa Bangui. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema kwamba walikuwa wakisafiri wakitumia gari lisilokuwa na utambulisho na kuvaa sare zisizo za kazi pamoja na kuwa na silaha nzito. Ofisi hiyo imetangaza kwamba imeanzisha uchunguzi ili kupata taarifa zaidi. Jeshi la Ufaransa na Umoja wa Mataifa wamesema kwamba wanne hao walikuwa wakitoa ulinzi kwa kamanda wa kikosi cha kulinda usalama cha Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, Jenerali Stephen Makeno, ambaye ni raia wa Ufaransa. Imeripotiwa kwamba jenerali huyo alikuwa ameenda katika uwanja wa ndege kwa safari kuelekea Paris.